Kitabu cha Yoshua mlango ule wa 24 mstari ule wa 15. Tusome katika jina la Yesu. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana alibariki neno hili. Sema kwa sauti kubwa, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amen. Na kusalimu tena kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye unatazama katika YouTube au katika njia yote ya mtandao, na kusalimu kwa jina la Yesu. Karibu tushirikiane pamoja na wewe katika somo letu la leo juu ya familia na jinsi ya kuinua familia yako. Na ndiyo maana hata hivyo Mungu ametembelea familia leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Familia yako itakuwa salama. Amina. Hasa baada ya somo hili na kuletea ujumbe unaosema jinsi ya kuinua kizazi chako kuwa kizazi chenye nguvu. Jinsi ya kuinua kizazi chako. Soma pia Mathayo 24:20, utakuta Yesu alikuwa anaongea. Hebu tusome hiyo. Alikuwa anaongea na uzao.
Mathayo 20:20. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi.
Hebu sema rudia tena.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato.
Ombeni. Ombeni ili kukimbia kwenu isiwe siku ya nini? Ya baridi au siku ya. Alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na nani? Okay, fikiri hili ni somo la juma wiki iliyopita. Alikuwa anaongea na nani? Ni somo la wiki iliyopita. Alikuwa anaongea na wana. Okay? Alikuwa anaongea na wanafunzi. Anawaambia siku za mwisho zinakuja, lakini ombeni ya kwamba siku zile za mwisho zitakapokuja isiwe siku ya nini? Ya baridi. Sasa wale wanafunzi wapo leo? Ha? Hawapo. They are not there. Wale wanafunzi, yule aliyekuwa anaongelesha siku ile yupo leo? Lakini wewe upo, wewe ndiye ambaye ulikuwa unasemeshwa siku ile. Unasikia? Kwa hiyo wale waliposemeshwa na kumbe na wewe ulikuwepo, ndio maana leo umeokoka. Yesu alikuwa anaongea na uzao huu utakaokutana na mambo ya unyakuo. Alikuwa anaongea na uzao. Jifunza kuongea na uzao wako. Amen. Namba nne, wafunze kupitia ibada za nyumbani. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 11 mstari wa 18 na 19, hebu tusome. Wafundishe watoto wako kupitia ibada za nyumbani. Ukisubiri mchungaji aje akutengenezee ibada nyumbani ni sawasawa na kuacha familia yako iangamie. Kwa hiyo wewe mwenyewe wafunze watoto wako kupitia ibada za nyumbani. Sio ibada ya nyumba kwa nyumba, ibada ya nyumbani. Home, family. Ibada ya nyumba kwa nyumba wanafanya wazee wa kanisa. Lakini wewe kama wewe pale nyumbani kwako pawepo na ibada.
Mstari wa 18. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu,
na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu.
Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Naye yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Aha.
Nayo wafunzeni vijana vyenu,
Wafunzeni vijana vyenu, hao ni watoto. Aha.
kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako,
Kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba, ibada ya nyumbani,
na utembeapo njiani,
na utembeapo njiani,
na ulalapo na uondokapo.
Na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafunze watoto wako kupitia ibada pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wengi hata sasa kuna wengi wameacha ibada za nyumbani. Amerudi amechoka, hakuna ibada. Ngoja nikwambie, au amelala amechoka, ameamka amechelewa, hakuna ibada. Nataka nikwambie, kama watoto wako hawaoni ukifanya ibada nyumbani, ujue umewapoteza. Wataona wengine wanafanya mambo zao, na huu ni wakati wa utandawazi. Tusipochukua initiative au nafasi ya makusudi ya kuwalea watoto wetu kutoka kwenye ibada zetu za nyumbani, kumwabudu Mungu wa kweli kutoka nyumbani, watafundishwa na mwingine duniani ambaye ni utandawazi. Waswahili walisema ya kwamba asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Nami nasema ya kwamba asiyefunza watoto wake nyumbani kupitia ibada ya nyumbani, mtandao utamfunza. Sema kwa jina la Yesu, mtandao hautawapoteza watoto wako. Kwa hiyo pale nyumbani mwe mnasoma neno.